Binadamu wa kawaida huwezi kumuona amekula nyumba, lakini katika michezo hiyo unakuta mtu amekula nyumba, yani amesafiri wakati yeye amekaa pale pale alipokaa. Allahu akbar, anatakata wakati sisi tunamuona ni mweusi. Ndugu zangu Waislamu, huu ni muda wa kuacha michezo michezo ambayo haina maana. Ni muda wa kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Kila muda tu tunamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaleta nyiradi mbalimbali. Kama uzijui nyiradi hizo, basi fuatisha zinavyosoma hapa baada ya swala, fuatisha. Swala imeisha, uliza nilete nyiradi gani? Watu wanakuambia astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayhi. Sema maneno haya, Allah akusamehe makosa yako. Allahu akbar, na alete toba kwake. Wa amma rabi'a, na amma jambo la nne, fa inna Allah azza wa jalla yaamuru jannatahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaiamrisha pepo yake. Fayaqulu laha ista'id, anaiambia pepo jiandae, jiandae, watazayani, na ujipambe, liibadi, kwa ajili ya waja wangu. Watukufu wa Islam, hii nayo ni mada kubwa kabisa. Ni namna gani pepo inajiandaa na kujipanga na kujipamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea mchanga wake unabadilika, unakuwa mweupe kama tunavyoiona sukari ile nyeupe, lakini unakuwa unanukia harufu ya mafuta ya miski. Pepo inajipamba, inajiandaa, majumba yake yanapambwa kwa dhahabu kwa ajili ya waja wangu, liibadi, kwa ajili ya waja wangu. Au shika an yastarihu min taabi dunya ila dari, na taraji watakuja kustarehe kutokana na taabu za duniani. Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala anaiambia pepo, wa karamati, na utukufu wangu mimi. Wa amma alkhamisa,